Tetemeko la ardhi limeikumba Japani na kuathiri pwani ya Fukushima. Kinu cha nyuklia cha Fukushima kilichoharibiwa na tsunami mwaka 2011 pia kimeathirika. Waziri Mkuu Shinzo Abe amesema serikali inajitahidi kukabiliana na athari zaidi. Hata hivyo, tahadhari ya kutokea tsunami imeondolewa. Zaidi ya watu 3,000 wamekimbia eneo hilo. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema ataiondoa nchi hiyo katika mkataba wa kibiashara na nchi za Pacific wa TPP. Anadai mkataba huo ni janga kwa Marekani. Kauli yake inapingana na Rais Obama aliyetaka kudumishwa kwa mkataba huo unaohusisha nchi 12 za ukanda wa Pacific. Umoja wa Mataifa umesema karibu raia milioni 1 nchini Syria wanaishi katika mzingiro. Idadi hii ni zaidi ya mara mbili ya miezi 6 iliyopita. Mratibu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Stephen O'Brien amesema raia wanakabiliwa na mashambulizi na kukosa misaada ya kiutu. Rais Bashar al-Assad anatuhumiwa kwa kushindwa kulinda raia nchini mwake. Viongozi wa kundi la waasi la FARC nchini Colombia wamewasili mjini Bogota kukutana na serikali ili kukamilisha mkataba wa amani. Hatua hiyo inafuatia kura ya maoni ya raia wa Colombia kukataa mkataba wa kwanza mwezi Oktoba. Rais Manuel Santos amesema mkataba huu utajadiliwa bungeni kabla ya kusainiwa. Moja ya ngome ya kikosi cha kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati imeshambuliwa. Ni katika mapigano ya vikundi vya waasi vinavyohasimiana vilivyogawika kutoka lililokuwa kundi la waasi la Seleka. Vikosi vya UN viliingilia kati baada ya eneo lake kulengwa.